Nilivyokuambia yani. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Yaani safari hii yani nimezamilia kabisa. Mpaka inafika Jumatatu nitakuwa nimeshakukamilishia vyote. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa yani katika hii. Sawa?
Wewe Muna. Hivyo utaacha lini umalaya wewe? Usinizibe mdomo wewe vipi? Mimi nakugharamia shilingi ngapi? Mbona ubadiliki?
Kijana vipi?
Tulia basi.
Vipi kuhusu nini?
Unavamia tu maongezi, unakuja unaongea ongea tu.
Mimi sijavamia maongezi, unajua nimetoka naye wapi huyu?
Sasa ungeuliza kwanza, unajua mimi nani lakini?
Niulize, sitaki kukujua wewe nani wala nini hapa. Umesikia mzee wangu? Wewe lika lako lijui, lika lako lioni, unakuja kunina demu wangu.
Sasa wewe. Sasa lika la nini? Masuala ya lika yanakujaje hapa?
Unajua nimetoka naye wapi? Wewe mwambie tumetoka wapi mwambie.
Hapa masuala ya lika yanakujaje?
Usinizibe mdomo. Nitakuzingua. Mimi nitakuua nakwambia. Mimi mtu mbaya yani nitakukatakata sasa hivi.
Yani
Bwana Kaboma, mbona unampiga mzee wa watu?
Kweli. Nini? Tulia mwanangu, tulia. Wewe mjui huyu.
Huyu si Muna namjua.
Sasa mzee nimemkuta na Muna. Anamtokea kichochoroni, nataka nimfanye nini?
Sasa wewe huyu mjui?
Sitaki kumjua na simjui.
Sasa usimpige mtu usiyemjua, ni kosa.
Wewe vipi bwana? Nimemkuta na demu wangu sasa huyu hapa.
Sawa, Muna ndo kwani Muna hujamwambia kama huyu ni baba yako?
Baba yake nani?
Huyu baba yake Muna unapiga watu bila kuuliza. Majuzi tu ulikuwa unasema unataka ukatoe mahali. Haya sasa umempiga baba yake.
Du.
Muombe msamaha baba wa watu.
Bwana eh.
Shauri lako.
Mzee samahani bwana.
samani, eti samani. Yaani hiyo samani yako hiyo siikubali mpaka yale yote ulionifanyia hapa na wewe nikufanyie hivyo hivyo.
Unipige makofi gani nimekupiga?
Sio makofi tu. Kuanzia kukupiga makofi mpaka yale maneno yako yote makali makali yale.
Na mtama nimekupiga.
Na ule mtama si uliona nilivyoanguka hapa eh? Na mtama vile vile.
Ah wapi?
We